Katika kipengele hiki Mashia wanataja kwamba ni katika mathalibu za masahaba. Mathalibu kwa maana sifa mbaya za masahaba. Ushahidi wa kwamba masahaba si waadilifu kwao Mashia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaamrisha nyoeni nywele zenu, mchinje wanyama wenu, wao hawakutekeleza. Alafu anataja aya zile za kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja kutahadharisha, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, na aya nyinginezo. Wanazitaja aya hizo kuonyesha ya kwamba ubaya wa namna masahaba walivyomukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhambi ya mukhalafa, bali wanamvisha jambo hili Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba huu mgomo uliotokea hapa, wanasema mgomo huu mgomo uliotokea hapa, muhamasishaji wake alikuwa ni Umar, akipita kwa mtu mmoja baada ya mwingine, watu wasimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, wasikubali. Haya yako huko Kiarabu na ya Kiswahili pia imeandikwa. Ili kuna wale mashekhe wanasema mashia wa humu hawatukani masahaba, tuwaambia vitabu vya Kiswahili vimeandika, vimechapishwa na Bilal Muslim Mission hapo Dar es Salaam Tanzania. Kitabu mfano Hatimaye Nimeongoka cha Tijani Samawi cha Kiswahili, kuna maneno haya ya kuwadhalilisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si waadilifu kwa sababu wamemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemukhalifu. Haya ni matusi na wanataja dhambi ya kukhalifu, bali Mayunga kwenye vitabu vyake si kimoja analitaja jambo hili kama ni ushahidi wa masahaba kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo sio waadilifu. Umeelewana? Sasa mara nyingi sisi tunalijibu jambo hili. Kwanza wadhu wa jambo hili, hawakumukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichelewa katika kutekeleza amri, na kuna sababu ya msingi. Hili ni jambo la kwanza. Sababu ni yale mazingira ambayo hata Ummu Salama radhiyallahu anha ameyaona mazingira hayo. Kwa mazingira hayo akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza. Alipoanza watu walifuatia. Hili ni jawabu la kwanza. Kama hili haliwaridhishi, kama ikiwa Umar radhiallahu anhu ndiye alishika bendera ya kuwashawishi watu wasimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamukhalifu. Kwa hiyo maswahaba wote bila istithna, bila ya kumtoa yoyote, wote walimukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali naye pia ni katika hao, kwa sababu hakutekeleza mtu yoyote. Kwa hiyo ikiwa haya ni makosa, Ali mwamtoaje radhiallahu anhu? Kama nyinyi mwitakidi kwamba haya ni makosa na huu ni mukhalafa na si uadilifu, ha? Sasa nyinyi mwasema Ali ni maasum. Manake maasum mtu kwamba ile isma ni daraja ya juu zaidi kuliko uadilifu. Sisi tunaitakidi kwamba mtu mwadilifu anaweza kutenda dhambi, tena madhambi makubwa akayafanya, isipokuwa wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ndio sifa ya watu waadilifu hiyo, watu wema wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maasum katika itikadi yao wao sio pia ile isma inazungumzwa na ahli sunna wal jamaa, ambayo ndivyo Kiislamu, kwamba maasum ni yule ambaye amekingwa na kufanya madhambi, hasa kabairu dhunub, kufanya madhambi makubwa kwa makusudi. Huyo yoyote kwamba huyu ni maasum, huyu ni mtume maasum, kwamba hafanyi katika madhambi makubwa dhambi yoyote, sawa. Lakini inawezekana ikatokea saghairu dhunubi kwake, lakini wao wanaona kwamba maasum ni mtu ambaye hawezi kutenda dhambi tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, wala hasahau. Wakaongeza kitu kusahau pia. Sasa Ali bin Abi Talib alikuwemo na yeye katika hili, mwamtoa vipi? Bali yeye na jingine ukiongeza na wenzake, futa sifuti. Umefahamu? Sasa imekuwaje huyu leo kasalimika? Na je, ikiwa Abu Bakari mathalan, Uthman hakuwepo pale Uthman, masahaba wengine kina Abdurrahman bin Auf, kwa upande wenu waona kina Abu Huraira, Abu Huraira alikuwa bado hajafika, lakini alikuja mwaka wa 7 yeye. Na wengineo katika masahaba ambao nyinyi mwaona kwamba hawa pengine ni madhaifu wanaweza kumtii Umar.
Vipi Ali bin Abi Talib alikubali wito wa Umar na kumtii? Sasa kuonyesha kwamba wao katika dini yao kuna tanaqub na talaub, kuchezea dini. Simenifahamu? Kwa hiyo katika mawqifu hii tumeona kwamba tulibainisha hili ili watu walifahamu, kwa sababu wao wanayazungumza sana matukio haya katika kuwatia illa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kitabu cha Abdullah Nasir Shia na Sahaba, anayazungumza maneno kama haya katika kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyuadhdhin muadhdhin, alafu baada ya adhan tutamalizia kipengele kilichobaki insha Allah.